Bwana, tuko hapa na Wambea kupitia peji moja hivi wameweza kuzungumza kuhusu issue ya Harmonize kutoka kimapenzi na huyu Rose the Chocolate. Na hapa bwana, hawa wanadai kwamba Rose ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya vilinge. Anapenda sana mambo ya kupuliza kwa babu. Unaona bwana, sasa wanadai kwamba huyo Rose aliwahi kutoka kimapenzi na mheshimiwa mmoja hivi na akamkomba kweli kweli, ni akafanya yule mheshimiwa akamfungulia mabiashara, akampa mapesa mengi yule mheshimiwa mpaka akasahau familia yake, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya dawa. Sasa wanasema kwamba Harmonize akae kwa password kwa huyu mwanamke, la sivyo atafirisika kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kwa babu, penda sana mambo ya vilinge kwa waganga. Sasa wameposti hapa picha ambazo Harmonize na huyu Tess Chocolate wakiwa pamoja, na Tess Chocolate anaonekana akiwa anamchukua huyu Harmonize akiwa amelala, na wakaja wakaandika kwamba Nchumali anatapatapa hadi kamia kwa vimodo sasa hivi, kwamba hadi kamia kwa vimodo sasa hivi. Na kushtua tu huyo Rose shogake Tess Chocolate hanaga show mbovu kwenye kilinge, anapeleka hadi kondoo 7 ili jambo lake liende. Anasema mkali wa kafala, anahakikisha anachotaka ndo unafanya. Huyo kanae kwa akili hafai hata kidogo. Alimweka kiganjani mheshimiwa mmoja hivi mpaka akasahau familia yake. So hapa unaweza kuona hayo maelezo kwamba anapeleka mpaka kondoo 7 ili jambo lake liende. Ni mkali wa kafala na hakikisha anachotaka ndo unafanya. Huyo kanae kwa akili hafai hata kidogo. Alimweka kiganjani mheshimiwa mmoja mpaka alisahau familia yake. Akampa mamilioni ya pesa ya kuchukulia mzigo wa biashara China na gari juu. Alishindwaga kumroga bwana wa Hamisa wangu tu. Ndo kwamba ndo aligonga mwamba. So nakushtua tu, take care. So manake kumbe huyu alijaribu mpaka toka nadhani kimapenzi na Aziz Ki, lakini ndo hivyo ikashindikana kumweka kwenye chupa. So wanamwambia Harmonize, tunakushauri tu take care. Alafu kama amegundua jamaa ufem umedrop kabisa aise. Nchumali kwamba Nchumali mwanamke ulolala naye hapo katikati kakuachia upukupuku wa nuksi, maana umepoa balaa siku hizi. Anasema kwamba umepoa balaa siku hizi. Hakuna tena ule umaarufu ambao ulikuwa nao siku za nyuma. So anamwambia eti mwanamke ulolala naye hapo katikati kakuachia upukupuku wa nuksi. So watu wanasema hivyo kwamba eti ufemu wa Harmonize umepungua.